Utafanya nani? Habari za wakati huu, karibu sana. Naitwa Watan Abdulaziz, nipo hapa Kaitaba Bukoba mkoani Kagera. Nipo na Hamisi Kiiza Diego, mchezaji wa Kagera Sugar. Mechi ya kwanza anatoa assist, hiyo ndio rekodi ambayo wengi wanaiongelea, wengi wanaizungumzia. Karibu tuzungumze naye. Kama mimi nilivyokuwa na shauku ya kufahamu mengi kutoka kwake, nadhani hata wewe upo hivyo hivyo. Kwema?
Kwema, kwema.
Una tabasamu?
Nipo na tabasamu kwa ajili nimefurahi timu yangu imepata ushindi na sasa afadhali tumekaa kwenye nafasi ambayo ni nzuri kidogo. Naam.
Hamisi, unaingia katika timu ya Kagera Sugar tayari una offer vitu, ni kama mchezaji ambaye alikuwa muda mrefu Kagera Sugar. Nafasi ya kwanza unatoa assist ambayo inatoa ushindi katika timu ya Kagera Sugar. Kwa fahari kiasi gani unajisikia?
Najisikia vizuri, lakini ni changamoto na najua ni challenge kwangu kwa ajili nilivyopata timu nilikuwa nafaa kuongeza juhudi yangu ili timu ifanye nini, ianze kupata matokeo mazuri. Lakini nashukuru tumeanza vizuri na tumeenda away tumepata point 4 ambao kimesaidia sana timu na najua tutaendelea na mwendo huo na tutapata matokeo mazuri.
Wana Kagera walikupokea vizuri sana, lakini ukawadhihirishia ubora wako. Mechi ya kwanza unatoa assist ya Hamisi. Hebu nielezee faraja unaojisikia, lakini pia hata hali katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwaje?
Faraja ninayojisikia ni nzuri kama mimi mchezaji kwa ajili matumaini ambayo watu walikuwa wanategemea na ikaja nikawapa matumaini ambayo watu walikuwa wanategemea, timu ikapata ushindi na watu wote wa Dodoma wenyewe wakaona nini Kagera sasa imepata mabadiliko. Lakini sio ya Hamisi Kiiza peke yake, ni yote ya utimu na umoja. Yaani tunajitahidi kuongeza ule umoja ili matokeo mazuri yafanye nini, yafanyikiwe. Kwa ajili kama mimi mchezaji ambao ni senior kwa wachezaji ambao wapo kwenye timu, najua na lengo kubwa sana la kufanya nini, kuamshamsha ila kila kitu kifanye nini, kiwe sawa ili tupate matokeo mazuri.
Mwalimu tukizungumza naye kuhusu wewe anaonekana anafurahi sana ujio wako. Siku ya kwanza ananiambia umekuja ukaanzisha kikao, kama si siku nyingine ukaanzisha kikao na wachezaji. Ilikuwa kitu ambacho kipo missed katika timu ya Kagera Sugar. Hakukuwa na mchezaji leader kama mwalimu alivyokuwa akisema. Umekuja kama kiongozi. Kipi hasa kilikuja kichwani Hamisi ukasema uite mkutano na wachezaji wenzako mzungumze? Kipi kilikutuma?
Kitu ambacho kilinituma kwa ajili nimekuwa kwenye timu ya taifa ya Uganda, nimekuwa kwenye vilabu vikubwa na tumekuwa tukifanya sana vikao hivyo, ambayo na mimi nilivyokuja mara yangu ya kwanza, mazoezi ya kwanza unapata kwanza kama mimi mchezaji ambao na experience, naangalia nikajua hapa nahitaji hiki. Na mimi niliona tunahitaji nini, tukuwe na mkutano wetu kama sisi wachezaji ambayo walikuwa hawajawahi hata kufanya kama wachezaji wao wenyewe, unaona. Sasa huo mkutano tunaofanya saa hii unaona kama timu umoja, tumeanza kuwa sote na nimeanza kuelekezea mambo ambayo mimi experience nimepitia, wao hawajafanya nini, hawajapitia. Na saa hii wameanza kuona matunda. Ndio maana unaona mechi mbili afadhali Kagera imefunga goli 5 ambaye kutoka nyuma timu ilikuwa ina struggle fulani hivi kwenye mambo ya kufunga, lakini timu inafunga, yani inamaanisha eti nini? Eti ilikuwa vitu vidogo dogo tu hivi vya kurekebisha. Na ndio maana hata mwalimu nini, mwalimu alinifurahia kwa ajili aliona attitude yangu, na mpira ni nidhamu na kupa watu heshima. Hata kama ni mchezaji mdogo nafaa kumpa nini, heshima. Ndio maana wote wanaona kila mtu nampa heshima, ndio unaona wote yani upendo upo kwenye timu.
Unakwenda kukutana na Simba Sports Club hapa Kagera Sugar, wanakuja hapa Simba Sports Club, timu ambayo umewahi kucheza Hamisi. Unadhani mambo yatakuwaje siku hiyo, na wewe kama Hamisi Kiiza umejipangaje?
Mimi kama mchezaji nimejipanga, najua mechi hiyo ilivyo. Ni mechi ambayo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu sana, ni ngumu sana kwa timu zote mbili. Na ni ngumu kwa ajili Simba imekuja nyuma haipati matokeo mazuri. Yaani inamaanisha eti nao wenyewe watakuja ili kujaribu kubadilisha yale matokeo kwa hali ambao wapo. Ila na sisi wenyewe tunakuja kama Kagera kwa ajili hatujasimama vizuri kwenye nini? Kwenye msimamo wa ligi. Hata kama tumeshinda zile mechi, lakini tunataka tubadilishe ili tupate mwendo mzuri. So haitakuwa mechi rahisi, lakini tunaenda kupambana. Mungu ndiye anajua matokeo yatatokaje, lakini kia muhimu anaozidi kupambana, anaozidi kuonesha nia ya kutaka matokeo fulani yatapata siku.
Unaangaliaga mechi za ligi ya NBC hata ukiwa kule nyumbani Uganda?
Naangaliaga.
Mechi zipi hasa unazitazamaga?
Hasa nilikuwa naangalia mechi za Yanga, naangalia mechi za Simba, hata za Azamu. Mara nyingine nilikuwa nikiangalia za Coast na Namungo na hata za Kagera nilikuwa naangalia kwa ajili nafuatilia sana. Yaani hapa Bongo mimi kama nyumbani.
Okay. Nikuulize sasa, Simba Sports Club wameruhusu magoli 4 pekee tangu aanze kucheza, japo wamesuluhu na wamefungwa magoli 5. Safu yenu ya ushambuliaji imefunga magoli 5 kwenye mechi mbili, ikiwa wao wameruhusu magoli 4 pekee. Kiiza, umejipangaje kuhakikisha ile ngome ya Simba tayari unaenda kuiongezea machungu?
Mimi mara nyingi kila nikicheza mpira mimi wala sisemi tena mimi nitafunga goli hizi au nitafunga goli hizi, lakini mimi najua mimi nitajituma. Na naamini sana mtu kama umejitayarisha kimazoezi, yani umefanya vizuri mazoezi, uko sawa na uko committed na umefanya vitu ambavyo mpira vinahitaji, wewe matokeo utapata. Na mimi najua nikijituma timu yangu itaisaidia. Yaani sio kufunga tu, lakini nitaisaidia hata kwenye kutengeneza, hata kufanya nini, nitaisaidia. Kwa ajili mimi najua mpira sio rahisi, lakini mpira ni kitu ambayo ukijiweka sawa matokeo unapata.
Kiiza, mimi nikutakie kila la heri kwenye mchezo huu.
Asante sana, shukuru sana.
Shukrani.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo, tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Oh, in!